Wa Garissa Ali Korane ameshinda mchana kutwa kwenye kituo cha polisi cha Nairobi Area akihojiwa kuhusu jaribio la kumuua waziri wa zamani wa fedha katika kaunti ya Garissa Idriss Aden Mkutar. Hata hivyo, kufikia jioni hii taarifa zilisalia finyu kuhusu iwapo atalala kizuizini au la.
Kisa cha kupigwa risasi kwa waziri wa kaunti wa zamani Garissa Idriss Mkutar kimemweka matatani gavana wa Garissa Ali Korane. Akifikishwa kituo cha polisi cha Nairobi Area saa 2 Jumanne kwa kile kinachotajwa kuwa mahojiano kuhusu kupigwa risasi kwa Idriss Jumapili tarehe 19 Agosti. Awali watu watano walihojiwa kuhusu kisa hicho, lakini polisi wanasemekana kumwandama gavana Korane kuanzia Jumatatu usiku kabla ya kumkaba asubuhi Jumanne. Korane kwenye akaunti ya Twitter alidai alijisalimisha kwa hiari, japo msafara uliomleta kituoni ulijumuisha maafisa wa polisi. Wengine watatu waliokamatwa ni mwanaume mmoja anayesemekana kuwa mwanajeshi, mwingine aliyesemekana kuwa alifyatua risasi na watatu ni mwanamke anayedaiwa kukomboa gari lililotumika kumwandama Idriss kabla ya kupigwa risasi. Kufikia jioni, wanahabari waliendelea kupiga kambi nje ya kituo cha polisi wakisubiri taarifa zaidi. Mark Namaswa, KTN News.